Kwa majina naitwa Barton Nurdin Kasabalala, ni mtoto wa madhabahu. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya ushuhuda, lakini pia kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Baba, nina shuhuda mbili, naomba nianze na ya kwanza ndo ambayo itanipelekea kwenye ya pili.
Ndio.
Kwa kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nipo madhabahuni nikiendelea na huduma ya kila siku. Kukawa kumetokea changamoto ambayo ilipelekea mimi kuondoka madhabahuni.
Ukaamua tu kuondoka.
Kabla hata changamoto kutokea, baba, kuna siku ulikuwa umeniita ofisini mimi pamoja na mke wangu, ukawa umetuambia kwamba kuna dhambi naiona iko mbele yenu inawaotea na mnatakiwa muishinde.
Jesus. Kama alivyoambiwa Kaini.
Ndio.
Sikumbuki hata. Haya.
Baada ya kutuambia neno ile, tulitafakari kwa upana, lakini hatukuweza kupata majibu, hatuoni chochote.
Mkao mnaona hamuoni chochote. Lakini mmeambiwa iko mbele yenu.
Lakini ulituambia iko mlangoni inatuotea.
Oh.
Basi tukaendelea na utaratibu ambao ni wa shughuli zetu kama kawaida, tukiendelea kuja madhabahuni. Lakini kuna maelekezo pia nyuma ulikuwa umetupa kwa ajili ya kuyafata, na tukawa tunahitaji kuomba ushauri zaidi kwa watu wengine nje ya kanisa.
Oh, nje ya kanisa.
Tukadondokea kwenye mikono ya wazazi, tukashauriwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetupa maagizo jinsi ya kufanya. Kwa binafsi naweza nikazungumzia, angekuwepo mke wangu angezungumzia pia kwa yeye alichukuliaje, siwezi kujua kwa undani. Ila kwa binafsi ikafikia sehemu nikaona kwamba ni sahihi kufuata maagizo ya wazazi. Na the same day ambayo
Hata kama yanakinzana na Mungu, wewe unayafuata tu.
ndio the same day ambayo baba ulitupa maelekezo kwamba dhambi ipo mbele, ni siku ambayo baada ya kutoka madhabahuni kuendelea na shughuli zangu, baba yangu akanipigia simu.
Okay.
Akawa amenibeg na kwa maneno makali yenye uzito. Ikafikia point nikamwambia mke wangu nitafanya.
Mnataka umtaki mtumishi wako atajua yeye mwenyewe.
Mimi nitafanya. Basi tukaendelea, siwezi kuzungumzia kwa maelezo zaidi baba, utanisamehe.
Sawa.
Tukafanya. Baada ya hapo tukawa tumefarakana na Mungu. Kashindwa kuendelea kuja madhabahuni, tukakaa mbali na Mungu.
Ukarudi nyuma kwenye ulevi.
Nikarudi nyuma. Lakini from the moment tu ile tukio lilivyokuwa limetokea, baada ya kufanya hayo matukio yote na kukaa mbali ya madhabahu, nyumba yangu ikaingiwa na kukosa amani. Tukawa hatuna amani mimi na mke wangu, hata na familia yangu wenyewe pia.
Wale wale ambao walikuvuta.
Ndio.
Go on.
Basi tukawa tunakutana, tunaweza tukakubaliana kufanya jambo, lakini baadaye naonekana mimi ndo nimekosea. Hata hilo jambo tuloenda kulifanya pia likaleta tatizo mpaka tukatengana na baadhi ya ndugu.
Lile lile ambalo uliambiwa usijihusishe.
Hilo hilo ambalo niliondoka kwa ajili ya kwenda kulifanya. Tukatengana na baadhi ya ndugu, tukawa hatuna mahusiano mazuri. Tatizo kubwa likarudi nyumbani kwangu likahamia. Tukawa tuna migogoro mingi mimi na mke wangu, hamna amani, hamna jambo linaloenda.
Kumbuka hao walikuwa ni watumishi wa madhabahu.
Remember, these were ministers of the altar.
Haitoshi, ikaenda mpaka kwenye kazi yangu.
Aha.
Baada ya sasa ya kurudi ndo nikaja kujua.
Okay.
Ikaenda kwenye kazi yangu, kuna baadhi ya watu wakanitengenezea tatizo kazini. Ilichukua ndani ya miezi 5, nilifanya kazi ndani ya miezi 5 tu.
Kazi ambayo uliombewa madhabahuni ukashukuru Mungu.
Niliopewa ndani ya madhabahu na nikaja kushukuru hapa.
Aha.
Na yenyewe nikawa nimefukuzwa, contract ikawa terminated.
Ikapotea. Akafukuzwa. Let us go. Listen, this testimony will help you if you can take temper with God. Kama unaweza kucheza na Mungu. Listen this testimony very well.
Sikiliza ushuhuda huu utakusaidia.
Basi nikajipa moyo, nikasema labda haikuwa ya kwangu.
Ukasema tu hivyo labda ilikuwa ya kwangu.
Nikaendelea, ndio.
Okay?
Nikaendelea kufanya shughuli zangu na mimi na mke wangu tukawa tunaendelea na utaratibu wetu. Lakini tangu tulivyotoka hatujawahi kwenda kwenye kanisa lolote, wala sijawahi kupata moyo wa kurudi hata kanisani kwangu nilikokuwa nasali. Nikawa nasema nasubiri mpaka nitakapokuwa nimesikia sauti iniongoze vema. Basi tukawa tumekaa, migongano inaendelea ndani ya nyumba, hamna amani, yani ukawa ni prolonged, ni kitu ambacho ni endelevu.
Kazi umefukuzwa.
Kazi nimefukuzwa, nyumbani familia nao tuna matatizo, hamna hata sehemu pa kusimamia.
Familia nayo haeleweki. Ndani. Okay.
Lakini nashukuru sana sana Mungu ambaye alinileta kwenye madhabahu hii, kwa sababu ni mafundisho yako baba ndo alikuwa ananifanya hata napata moyo. Kuna namna nilikuwa niko chini sana, mke wangu akinihubiria au tukikaa nikiongea naye na gain moment, nasema yes, naweza nikaenda tena. Basi kwa kipindi hicho chote ikawa tu ni situation kama hiyo. Ikafika siku tumeamka asubuhi mimi na mke wangu, mke wangu akaniambia no, siwezi kuendelea na maisha haya, nahitaji kwenda kuabudu. Sawa, hatuna chochote, hatuna cha kufanya na nini, lakini nahitaji kwenda sehemu niabudu. Ilikuwa Ijumaa, naikumbuka hiyo siku baba. Basi nikamwambia sawa, kama unataka kuabudu urudi kwa baba alokupaka mafuta, ukamwambia unahitaji kuabudu sehemu nyingine na umuage.
This is very intelligent man.
Huyu ni mtu mwenye akili.
Basi baba, siku ile nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Mimi hiyo asubuhi nikavaa nikaenda kwenye shughuli zangu ndogo ndogo. By saa 7 mchana nikapokea simu kutoka kwa mke wangu. Akaniambia, mume wangu, siamini kilichotokea. Nikamwambia kuna tatizo gani? Akawa analia kwenye simu. Nikamwambia unaumwa au kuna tatizo? Akaniambia hapana. Nimepigiwa simu na Pastor Ima. Akaniambia baba anahitaji kuonana na sisi, tumepata kibali tena cha kurudi madhabahuni. Sikuamini. Nikasema ni kweli unachoniambia? Akaniambia ni kweli.
The same day.
The same day asubuhi, mchana wake wa saa 7, yani masaa matatu tu tofauti. Muda ule ule na mimi nikapata simu kutoka kwa Pastor Ima. Kipindi naongea naye simu tena ikawa inaita kwangu. Nikamwambia kata, na mimi naona pastor ananipigia. Sababu namba yake nilikuwa bado ninayo. Akaniambia maelekezo yale yale. Nikarudi nyumbani, niliacha shughuli zangu nikarudi nyumbani, tukapiga magoti mimi na mke wangu tukamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi tena ya kuabudu. Kwa sababu hichi kitu kimekuwa kitusumbua kila siku. Kuna namna ambayo yeye akawa ametangulia, akawa anakuja madhabahuni, lakini mimi moyo wangu ulikuwa bado haukulizia. Basi tukaja baba, tukaja kuomba samahani mbele yako na tukapiga magoti tukakuomba samahani kwa moyo wa kipekee kabisa ulitupokea. Baba, kwenye hilo tunashukuru sana. Mpaka leo hii niko hapa ni kwa sababu moyo wako ulikuwa mwepesi juu yetu na kutupa nafasi tena. Najua watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini leo. Hichi kitu kimekuwa kikinisumbua sana cha kushuhudia. Kuja kutoa ushuhuda mbele. Kimekuwa kikinisumbua sana. Kila ninapokuwa naipata ile hali, namuomba Mungu, naenda nyumbani napiga magoti na mke wangu. Namwambia Mungu, naomba unipe wasaa ambao nafsi yangu itapata amani, niweze kuja kushuhudia nikiwa na amani moyoni. Leo nimepata kibali baba. Ila angalau nimepata kibali, kwanza naomba niombe samahani kwa kuchelewa. Kwa nafasi nyingine naweza nikasema nilikuja ofisini baba nikakuomba samahani, lakini pia leo niko hapa kuomba samahani mbele ya kanisa kwa niaba ya kwangu mimi na mke wangu. Baba, naomba mnisamehe sana.
Amen. God bless you. Mimi nimekusamehe kabisa from the beginning.
Mungu akubariki. I've forgiven you completely.
Have peace. Have peace. Na kuna watu ambao labda ni wageni wanaweza wasielewe chochote kinachoendelea. But
Some people might not know what's going on.
they were minister here,
Ni mtumishi.
ministering the work of God. But they reach a time they violate the principle.
Alikuwa ni watumishi hapa, ikafika muda walikiuka misingi, kanuni.
In fact, unaniomba mimi msamaha, nilishakusamehe. Wazi wa kuomba mbele za watu hawa hata hawa washirika wamekusamehe, si ndio?
Amen.
Simama, endelea na ushuhuda. The They were my young, nilikuwa nawapenda, nawaombea, nawafanyeje. Na wanaofahamu wanakumbuka, nikasimamia na harusi yao to make it things possible. But madhara ya kusikiliza sauti zingine zinazoweza kukuconfuse na sauti ya Mungu.
They were ministers and even oversaw their wedding, the impact of listening to other voices.
Twende.
Baba, nashukuru sana.
Amen.
Baada ya hapo kaendelea kuja kuabudu kwenye madhabahu na
Wakati huo kazi hauna.
wakati huo kazi sina.
That time, no job.
Sikukwambia baba, sikuwahi kutumia message wala kuja kukwambia kama nimepoteza kazi pia.
Kwamba umepoteza kazi. Kwa nini ulikuwa unaogopa?
Moyo wangu ulikuwa unahisi kuhukumiwa.
Kwa sababu uliipata kwenye madhabahu.
Ndio. Basi tukawa tunaendelea na mafundisho, ila nakumbuka ni wiki moja tu tangu kuna siku nilikuwa nakuja kukuona ofisini kwako. Nadhani ilikuwa ni ibada ya Jumaa ya wiki iliyopita.
Ndio.
Nimekuja kabla kuingia ofisini kwako nilikutana na Pastor Ima hapo chini kwa ajili ya kutuandaa. Pastor Ima alivyoniona tu akatabasamu. Akanambia, I say manager, namuomba Mungu sasa. Sio no, akutumia namuomba.
Namuona.
Naiona nafasi yako tena Mungu akikurejeshea.
Nafasi yako. My God.
Nikasema asante na nikamshukuru pale. Basi nikawa imefika muda nikaingia ofisini kwako baba, na nilivyoingia moja kwa moja ukakaa kuongea na, nilikuwa na mke wangu, ukaongea na sisi, lakini neno lako la mwisho kabla ya hapo kwanza Pastor Ima akaniambia kuna somo ambalo Mungu alikuwa anakupitisha, na nimekumbuka. Akanambia somo la mahusiano ndo Mungu haswa alikuwa anahitaji ulipitie na ulijue, ila kwa jinsi ninavyokuona na uko sahihi na uko sawa.
Ulijue. Umelishinda.
Mungu anaenda kutendea miujiza very soon, anakurudishia nafasi yako tena. Nikamshukuru. Nilipofika ilikuwa ni huo huo muda ambao nimeingia ofisini kwako, ukaongea na sisi. Baada ya kumaliza kuongea ukaniambia, mimi na mke wangu, akatuambia naona Mungu alikuwa anawapitisha kwenye somo, na nashukuru Mungu ananiambia kwamba ili somo la mahusiano lilikuwa ni somo sahihi kwenu na mlikuwa mnastahili.
The same ambacho umeambiwa.
The same moment, haikupita hata dakika 15 baba.
Jesus.
Nikamshukuru sana Mungu kwa kunipitisha kwenye ile somo, ila moyo wangu ulikuwa unatetemeka kwa sababu nikijumuisha maneno ya kwako na ya Pastor Ima na jinsi ambavyo napata amani kwa mafundisho yanayoendelea, nikawa nauona mkono wa Mungu na utetezi juu yangu. Baba, nashukuru kwa lile somo na nimepokea
Amen. Mahusiano yako na Mungu kama ufunguo ama kufuli la kufanikiwa kwako.
kama ufunguo la kufanikiwa kwako. Nilikuwa sioni mafanikio zaidi ya physically, nilichokuwa naona ni mahusiano kwanza. Mimi nilivyolielewa kwangu, nilikuwa I don't want to calculate yale mafanikio ya nje. Nilikuwa nahisi kuhukumiwa kwa ajili ya mahusiano ambayo nilikuwa nimefarakana na Mungu. Kwa hiyo kikubwa nilichokishika ni hicho kutengeneza kwanza niweze kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa maneno yale Baba ulinibariki na nikapokea. Ibada ya Jumapili yake, baada ya wiki hiyo Jumapili yake ilikuwa ni ibada ulituombea Baba na ukatuambia tuandike maombi yetu kwenye karatasi kwa ajili ya kuja nayo ili tuweze kuyaacha madhabahuni, kila mtu anachokihitaji. Nilipiga magoti siku hiyo, mimi siku hiyo Jumamosi yake sikuja, nilipata changamoto. Jumapili yake ndo nikawa mke wangu akaniambia kwamba tunatakiwa tufanye hivyo. Nikapiga magoti nikaomba Mungu niongoze nini niandike. Niliandika maombi matano tu baba. Moja ni la kudumisha mahusiano, la pili na la tatu, lakini nakumbuka la nne lilikuwa kwa ajili ya kauli ulioniambia kupata kibali ya Pastor Ima, niweze kupata kibali tena na nafasi.
Unataka nafasi yako ile ile.
Nataka nafasi yangu iweze kurudi. Tukaja nikashukuru Mungu nikayaandika kwenye karatasi. Siku hiyo ukaja tukatuombea baba, nikajua tutakuja kuweka kwenye madhabahu, ukatuambia tuache kwenye kiti.
Ukayaacha kwenye kiti.
Nikajiuliza hichi ni nini tena naacha kwenye kiti.
Nikawa sitaki hata yapepee yadondoke.
Utaki hata pepe yadondoke, mtu asije akaona.
Ndio baba. Akaona.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yake. Aha.
Na basi siku hiyo tukamaliza ibada vizuri, nikamshukuru Mungu, tukaondoka nyumbani. Jumatatu yake ilikuwa ni siku ya kazi, nikawa nimeamka, nimeendelea na shughuli zangu za kawaida, nimeenda
Kutafuta, kutafuta, tafuta.
lakini pia nina mdogo wangu alikuwa anatafuta namba ya NIDA, kwa hiyo nikawa nimefika ofisi za NIDA kwa ajili ya kumshughulikia. Ilikuwa majira ya saa 4 asubuhi. Nikapata simu. Nikaambiwa kwamba aisee, wewe ndo Barton? Nikaambia ndio. Nikaambiwa hivi ushaikuwa supervisor sehemu yoyote? Nikaambia hapana, ila I can do that kwa sababu baba they call you from nowhere.
Do that. From nowhere they call you. Jesus Christ.
Basi nikaambiwa fika ofisini kwetu majira ya saa 7:30.
Jesus.
Ni kiwanda kinaitwa NB Industries, wanafanya packaging, wanatengeneza material ya packaging kwa ajili ya product mbalimbali. Basi baba, nikatoka, sikuamini. Nilikuwa pale NIDA nahisi wale waliokuwa karibu na mimi waliniona chizi.
Waliona umechanganyikiwa.
Nikamshukuru Mungu pale pale, nikawasha gari yangu nikaenda mpaka kwenye hizo ofisi zao 1 hour before.
1 hour before.
Iko maeneo ya Vingunguti. Nikakaa nikamsubiri pale, nikatafuta maeneo yale kwa sababu sikupewa location.
Waliambiwa tu njoo.
Niliambiwa njoo, tuko Vingunguti, karibu na Azam.
Sikiliza ushuhuda huo utakusaidia na kuinua imani yako.
Karibu na Azam. Nikafika hadi pale Azam, nikauliza watu, nikapata changamoto, lakini nikasema no. Nikachukua simu ya Google, nika Google. Nikaweka Google Live Map, nikafuata direction mpaka kiwanda kilipokuwepo.
Ndio.
Nikafika pale. Nilipofika pale nikaenda nikaonana na mkurugenzi mwenye kampuni, na ndo ambaye alinipigia simu direct kutoka kwenye nani yake. Basi nikafika ofisini kwake, akaniambia wewe ndo fulani? Nikamwambia ndo mimi. Akaniambia umekuja na resume yako yoyote? Nikamwambia niko nayo. Kaenda nikachukua CV yangu nikampa kwenye gari. Akaiangalia CV akaniambia unaweza kuanza kazi lini? Nikamwambia mimi niko tayari.
Simpigie Yesu makofi mengi zaidi ya haya.
Basi akanambia nilikuwa nahitaji mtu sahihi, ni mtu kama wewe na nimekupata, nashukuru. Basi akanambia kesho yake naomba uje uanze kazi immediately, ambayo ilikuwa ni Jumanne. Basi nikatoka pale nikiwa na furaha sana. Kesho yake asubuhi nikawa nimekutumia message kwamba baba, nahitajika kufika, ilikuwa nahitaji kupata neno lako kabla hata kufika kwenye hiyo ofisi tena. Nikafika mpaka kwenye ile ofisi, bosi akawa hajafika. Kwa hamna mtu yoyote anaweza kunisikiliza kwa sababu nilivyofika pale wakawa wananiambia si hatuwezi kusikiliza kwa sababu hatukujui, hatuna maelezo, na jana tulikuona tunaongea na bosi, kwa hiyo utamsubiri mpaka mwenyewe atakapokuwa amefika.
Hatukujui.
Hakufika ule bosi mpaka saa 5, ila saa 4 ulinipigia simu.
Nikakupigia simu.
Ulinipigia ukaniambia nimefarijika na jana nimelala na amani kwa kuona message yako. Na nimekuombea na ukaniombea pale baba, ukanipa na maelekezo. Saa 6 bosi akaja. Alipofika saa 6 bosi nikaongea naye, akanionyesha mazingira ya kazi, akaniambia wewe ndo utakuwa supervisor of my warehouse yote. Kile kiwanda ni kikubwa, kina viwanda vitatu ndani yake.
Akarudishwa kwenye nafasi. How can you question this kind of teachings? Tumewafundisha na kitabu kipo. Mahusiano yako na Mungu yanaweza kuwa ufunguo ama kufuli la kufanikiwa kwako. Ni mpaka alipoelewa hii ni issue ya kimahusiano, akakubali kutengeneza, alafu Mungu akamrudishia sawa sawa na vile ambavyo Mungu. Una neno gani la mwisho?
Baba, labda kitu ambacho naweza nikakisema kabla ya hilo, nakumbuka siku ya wakati unatuombea hiyo ibada ya Jumapili, ulisema kwamba katika kipindi tunaendelea na maombi, ulisema utapata kazi hata kama hujatuma CV. Kama waliokuwepo wanaweza wakanishuhudia hili.
Utapata kazi hata.
Nafsi yangu kipindi naendelea kuomba nikasema hili linawezekana vipi?
Ili neno
Lakini nikasema I receive in Jesus name. Na hichi ndo ambacho nimekiona.
I receive. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Sijawahi kuomba kazi.
Pigia Yesu makofi mengi sana. Bwana akupe zaidi ya akili yako kwa jina la Yesu.
Bwana akupe zaidi ya ufahamu wako. Bwana akupe zaidi ya mtazamo wako. Na iwe kwako sawasawa katika jina la Yesu.